Uwajibikaji na haki ya haraka. Ian Zive, KTN.
Familia moja katika kaunti ya Homa Bay inaendelea kuishi katika simanzi kufuatia kutoweka kwa kijana wao ambaye alisafiri hadi Urusi miezi kadhaa iliyopita akitafuta maisha bora. Richard Ouma mwenye umri wa miaka 30 na afisa wa zamani wa jeshi aliondoka hapa nchini kupitia Uturuki akiwa na matumaini ya kupata ajira nje ya nchi. Mawasiliano yake ya mwisho na familia yalikuwa mwezi Agosti mwaka jana, ambapo alituma ujumbe akielezea kuwa alikuwa karibu kuvuka mpaka kuelekea Urusi. Tangu wakati huo, juhudi za familia za kumpata hazijazaa matunda, hali ambayo inauzua hofu na maswali mengi kuhusu usalama wake. Familia sasa inaomba serikali na mashirika husika kuingilia kati kusaidia kufuatilia alipo kijana huyo, huku akitoa wito kwa vijana kuwa waangalifu.
Jana alinitumia picha, alikuwa Turkey. Wakiwa Turkey akaniambia wanakula supper then wana proceed na journey. Sasa wakifika huko Russia tena tukatumana message, nikamtext akaniambia wako sawa, wako na pesa, lakini venye wanaweza tumana huku Kenya ndio shida. Nikamwelezea tu kama ako sawa tu atafuta namna ya kutuma pesa Kenya, asikae na wasiwasi. Tena nikamtuma na message nikamwambia, uko aje? Akaniambia tuko lakini hatuna amani. Nikamuuliza kwani shida iko wapi? Ati huku ni ngumu.
Vile alituambia ameenda frontline, sasa hatukusikia neno lolote kutoka kwake, na hadi wa leo hatujasikia anything from him, sababu tumejaribu kumtafuta Facebook hapatikani.
Alisema ati anaenda huko Russia kutafuta kazi. Akienda huko Russia sijapata maneno yoyote, hata simu yake tukipiga simu, simu haiwezi kupatikana. Hata kwa WhatsApp kama wanaangalia message huwezi kuona yeye. Sasa mi naomba serikali akikubali anisaidie, niko na uchungu sana, serikali anisaidie kwa huyu mtoto yangu kama inaweza kurudi hapa Kenya.
Kwingineko, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anasema viongozi wa upinzani wameendeleza mashambulio.